Si wanajifanya sio ya kwamba ati watu ni sio ni watu maskini, si ni watu wako na pesa mingi, si mababa zao ndio walikuwa wanatuongoza wako na pesa mingi. Lakini unajua, si kwani nyinyi hamjui hii pombe inakunywiwa hapa yote hii imezamisha watoto wetu, si inatengenezwa kwa kampuni hapa Kisumu? Mwenyewe ni nani? Si mnajua? Na hii mambo yote ingine hii ya gasi wao ni makampuni zao, si hii mambo ya petroli hizi ni makampuni zao. Alafu wanakuja wanajifanya hapa wana complain 1 million, 2 million, na pesa yao mabilioni wanaenda kujenga Dubai, wameenda kujenga London, wameenda kujenga South Africa. Wanataka kutukandamiza kwa mambo ya umaskini. Mimi nataka niwaambie, mimi nimetoka kwa umaskini na hawa watu ni jukumu langu nihakikisha kwamba hawa wametoka kwa umaskini vile vile. Watu wache maneno bwana. Ninyi mnanielewa? Msikubali hii mambo ya upuzi. Sijui kama tunaelewana watu wa Kitale. Ndio itabadilisha hii Kenya. Mimi nawaambia hawa wafanyabiashara wa chini. Nilikuwa nasikia huyu bwana Kitendawili alikuwa hapa Kakamega juzi. Anasema analalamika. Ngojea ngojea, tapanga. Analalamika anasema, oh, huyu William Ruto sijui ametoa milioni 2 amepatia mama mboga pale. Sijui ametoa milioni 2 amepatia watu ya bodaboda. Ni kweli. Mimi hata nilikuja hapa Kakamega nikafanya harambee ya bodaboda, si ni kweli? Si nilikuja hata hapa Bungoma nikafanya harambee ya bodaboda. Sasa nataka nimwambie bwana Kitendawili awache kulalamika sijui shilingi milioni 2, sijui shilingi milioni 2 ya bodaboda. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hao watu wadogo hao. 50 billion. Ninyi mnanielewa? Wacha nirudie. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya micro, small and medium enterprise, tupatie hawa watu wa chini pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu hata hawa wanalipa ushuru kama wale kampuni kubwa tunawapatia. Sasa wawache kulalamika. Na mimi nataka niwaulize watu wa Kitale,